Hapa ni ofisi ya Bukobatours na leo tumepata bahati ya kupata mgeni, kaka yangu mtani wangu Geoffrey Madaraka Nyerere kutoka Musoma, mzee wa mazoezi ya kupanda milima na baiskeli kutoka Dar es Salaam. Karibu sana Kagera.
Asante.
Yes, unajua kwa Bukoba bwana, sisi watu wengine tunaitwa akamwani kao.
Jamani,
Ukifika hapo unaweza ukachukua.
hiyo naifahamu.
Yes, nakumbuka mwaka 2010 tulipanda mlima Kilimanjaro.
Sawa.
Na Watanzania wengi wanajua mlima Kilimanjaro, lakini kwa kusikia, lakini kwa sababu umeupanda mara nyingi na mara moja, si mara moja mara mbili tumepanda wote, ningependa kidogo wape uzoefu kidogo kuhusu mlima Kilimanjaro ili watu wahamasike na Watanzania waweze kutembelea vivutio vya utalii nchini Tanzania.
Mm. Na mimi niseme tu kwamba kweli nimepanda mlima Kilimanjaro mara nyingi, ni kama nafikiri imeshafika mara 13 sasa. Nilipita Lemosho na nilikuwa na Jafar Amin, mtoto wa Idi Amin, tukapanda naye mlima. Kwa hiyo tulikuwa pamoja na Mama Kalikawe, nyie mkapita njia hiyo nyingine, sisi tukapita njia hii, tukakutana huko na ilikwenda vizuri tu, lakini ni kitu ambacho mi nafikiri Watanzania wengi ni vizuri, tena haswa vijana. Sasa kama si wazee kama sisi tukipanda mlima, mimi nafikiri kwa nini vijana wasipande? Wajitokeze wapande mlima wao, ule ni mlima wao.
Madaraka Nyerere, sisi tumepakana na Ziwa Victoria kama unavyosema, na Ziwa Victoria ni kivutio kikubwa, ni ukiwa nje utasikia, unaweza kusema Tanzania watu wasielewe, lakini ukisema Ziwa Victoria wakaelewa kidogo. Unaona kuna fursa gani hasa katika Ziwa Victoria?
Kama mimi napanda meli kutoka Mwanza kuja hapa, unajua sasa, pamoja na kwamba meli yenyewe inatembea usiku, lakini ukishafika hapa asubuhi, unajua mandhari ya eneo hili la Bukoba ni nzuri sana, nzuri sana, hata kushinda kule kwetu.
Ni nzuri sana. Yes.
Sijui mmetuibia wapi kushinda upande ule wa mashariki, lakini upande wa magharibi ni mandhari nzuri tu.
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja, sio lazima hata aende mbuga za wanyama, lakini ni vizuri akitembelea hata mbuga za wanyama ambazo ziko jirani hapa Rubondo na Burigi Chato. Na wewe najua sio kama utalii kazi zako unazifanya Tanzania tu, unaweza kupeleka wageni hata nchi za jirani.
Yes.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapendelea kutembea, nafikiri akija hapa anaweza kuona maeneo mengi tu.
Juzi tu alitoka na baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Musoma at 62. Sasa vijana wengi uwezo hata kulima hatuwezi, lakini hata kutalii, hata kutembea na baiskeli kutoka Kagera kwenda hata Musoma. Mimi nafikiri mwaka kesho tutapanga ratiba nzuri ya kuhamasisha Watanzania twende kutembelea na kupanda mlima wa Kilimanjaro.